E per favore non dimenticatevi di pregare per me.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Jumapili tarehe 4 Julai 2021 majira ya jioni alilazwa kwenye hospitali ya Gemelli iliyoko mjini Roma kwa ajili ya kufanyiwa operesheni kubwa kwenye utumbo mpana. Operesheni hii imeongozwa na Profesa Sergio Alfieri huku akisaidiwa na Profesa Luigi Sofo, Profesa Antonio Tortorelli pamoja na Profesa Roberta Mengi. Wengine katika jopo hili la madaktari ni Profesa Massimo Antonelli, Profesa Lilian Solasi pamoja na madaktari Roberto Di Cicco na Maurizio Soave. Kwenye chumba cha upasuaji walikuwepo pia Profesa Giovanni Battista Dolieto pamoja na Profesa Roberto Bernabei. Taarifa ya madaktari wa hospitali ya Gemelli inaonyesha kwamba operesheni hii imefanikiwa na Baba Mtakatifu Francisco anaendelea vyema kama kawaida yake katika hali ya unyenyekevu. Baba Mtakatifu baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumapili tarehe 4 Julai 2021 majira ya jioni alipelekwa hospitalini Gemelli kama wagonjwa wengine na kulazwa ghorofa ya 10 katika chumba ambacho kwa muda mrefu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikitumia wakati wa matibabu hospitalini hapo. Profesa Sergio Alfieri mwenye umri wa miaka 55 ndiye daktari mkuu wa kitengo cha magonjwa ya mfumo wa chakula. Takwimu zinaonyesha kwamba kama daktari amekwisha kufanya operesheni za magonjwa ya mfumo wa chakula zipatazo 9,000 tangu mwaka 2010. Profesa Sergio Alfieri ni kati ya wanafunzi waliofundwa na kufundika kutoka katika jopo la madaktari bingwa na hasa Francesco Crucitti ambaye katika historia anatambulikana kama daktari aliyemfanyia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili operesheni tatu. Alifundwa pia na Profesa Giovanni Battista Dolieto. Radio Vatican itaendelea kukujuza yale yanayojiri katika afya ya Baba Mtakatifu Francisco ambaye kwa sasa anapumzika hospitalini Gemelli baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa kwenye utumbo mpana. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.